Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shangazi, nimekuja nahitaji msaada wako. Mama yupo hospitali na madaktari wamesema hawezi kumtibia mpaka hela. Naomba nilete 50,000.
50,000 ndio unakuja kuniomba mimi? Nenda kamfufue baba yako kule kaburini atakupa 50,000. Shetani mkubwa wewe. Yaani mimi nikupe 50,000 wewe? Pumbavu nini wewe? Na hata kama ninayo siwezi kukupa, shetani mkubwa wewe. Yaani umekuja from nowhere nikupe 50,000 ni mkubwa. Pumbavu mkubwa. Yaani wewe mtoto wewe, yaani sikupendi hata kukuona. Na nakwambia huna siku nyingi leo utamfuata baba yako, shetani mkubwa wewe. Pumbavu wewe. Nenda zako huko. 50,000. Hebu kwenda huko usiniangalie mimi. Shetani mkubwa. Nenda zako huko. Nimekuita hapa mimi nina kazi nataka nikupe. Kuna kabinti kangu kadogo kadogo hivi kafupi hivi keusi. Nilikuwa naishi nako pale nyumbani pale. Unakafahamu kale kabinti?
Shakijua sikia kinachunga chunga mbuzi.
Kile kile. Kwa nini ninachotaka kale kabinti mkabake?
Kabaki.
Ndio.
Kibaki kivipi? Yani maana sijakuelewa bi mkubwa.
Haujui kubaka wewe? Nataka mkabake kale kabinti, nitawapeni chochote.
Swala la pesa bi mkubwa usiwaze. Kwa hilo sisi tutakufanya kazi vizuri. Ndio bi mkubwa.
Mkabake?
Sema jua nini bi mkubwa? Kuna wenzangu hadi niwatambulishe vizuri, kuna show hivi tutakayoipiga tufanye kweli. Sasa bi mkubwa jua nini? Uwezo ukatuacha hivi hivi, maana wale wanangu pia wanataka chochote na mimi pia nataka kitu chochote kile tushike mkononi, maana hatuna hela sasa hivi tuko mitaani tutaka hela ya kazi.
Unataka shilingi ngapi?
Sitaka utuangushia hata mbili kumi.
Shilingi 10 ndio nini?
Mbili kumi ni miteni tu. Hiyo mwanangu niachie mimi tu bi mkubwa, maana show hiyo mimi nikiwaambia wale wanangu wako vizuri masaa 24. Sitaka tufanye kweli. Leo tuangushie midusko tu sisi tukimbize.
Tigo pesa si unayo?
Tigo pesa ninayo.
Nitakurushia kwenye simu yako kwa sababu nikisema tukutane kila mara hivi watu watatushtukia. Umenielewa eh?
Kweli bi mkubwa.
Watatushtukia watu.
Sasa bi mkubwa fanya hivyo siumbe.
Hamna neno, mimi bado niko pamoja na nyinyi.
I see a face, a familiar stranger in this place.
Kaka, shikamoo.
Araba mdogo wangu, jambo.
Jambo. Kaka, naomba unisaidie kiasi tu kidogo cha pesa, mamangu yupo hospitali anaumwa.
Afu ni mabinti wa sasa hivi naona kama mnaleta ule bongo movie, naona kama imeshahamia kuwa ni bongo movie. Sawa. Sasa unatokea wapi?
Chote.
Maskini. Amelazwa hospitali gani?
Pongwe.
Sasa sikiliza. Mimi natoka zangu hapa nyumbani, naelekea kibaruani. Sawa? Ila baadaye nitakaporudi wewe njoo hapa nyumbani nitakupatia kile kiasi kidogo cha pesa shida. Sawa? Sawa.
Yale ya shamba, yale ya leo leo. Haya, sema wewe 500, 300. Dada karibu sana. Haya 300 mambo. Sio mtoto shamba eh? Ile ni shilingi 500 tu. Katika kwenye hichi kijiji chetu. Maana ni mali halisi kabisa ya hapa. Na hili shilingi 300. Ndio namaliza maliza ile ndugu yangu. Kwa hiyo nikupatia shilingi ngapi?
Baba, nina shida.
Una shida?
Ndio.
Shida gani ndugu yangu?
Na shida na shilingi 50,000.
50,000.
Ndio.
Hivi wewe ni nani, watokea wapi na unataka ukazifanyie nini?
Mimi ni Hadija, natokea Chote, nataka nikamtibie mama yangu.
Ndugu yangu, dunia siku hizi imeharibika sana, hasa hata kiupande wa wanawake pia. Siku hizi wasanii ni wengi sana wanaolaghai watu mitaani. Sawa. Hivi unatokea chote ipi?
Kwa mzee Daudi.
Kwa mzee Daudi. Sawa. Ila kitu kimoja tu ndugu yangu, jua ni kali sana, lakini nikikuangalia naelekea una mengi sana kuweza kuniambia. Ila ninachokuambia kitu kimoja, naomba tuende pale penye kile kivuli. Shina nani nyumbani?
Naishi na shangazi.
Baba yuko wapi?
Babangu ameshafariki.
Na mama naye anaumwa na nini?
Sijui, ila yupo hospitali.
Pia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, Mungu siku zote hamnyimi mja wake riziki, isipokuwa anamcheleweshea tu. Kwanza umeshakula?
Hapana.
Basi nakuomba twende pale kwanza kupata chakula, alafu mengine yatafuata.
Msikii njaa.
Usikie njaa? Sawa, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sio kila matatizo usimame wakati wa huzuni. Wakati matatizo mengine yanakuja kama fursa ya kuweza kumkumbuka Mungu wako. Na pia vile vile matatizo mengine yanakuja kama kukudhihirishia nani mtu wa kweli na nani adui sana kwako. Hivyo sio kila matatizo usimame katika upande wa huzuni. Sawa ndugu yangu. Na mama yuko odi ya ngapi?
Ya 4.
Odi ya 4. Sawa ndugu yangu. Ni kweli. Ila kama unavyoona biashara yangu pale inavyosuasua. Leo hali imekuwa ni ngumu sana, lakini nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, mimi nitafika odi ya 4. Saidie. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Msalimie mama.
Asante, kwa heri kaka.
Karibu.
Asante kaka, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona uko hivyo unalia afu kama una huzuni? Na matatizo gani mdogo wangu?
Kaka, naomba unisaidie kiasi cha pesa, mamangu yupo hospitali anaumwa.
Unaitwa nani?
Hadija.
Watokea wapi?
Chote.
Mamako amelazwa hospitali gani?
Pongwe.
Ni muda gani toka alazwe?
Wiki.
Pole sana mdogo wangu. Sina cha kukusaidia, ile hichi kidogo naomba uchukue. Sawa mdogo wangu?
Asante.
Ah, pole. Ona.
Ah, oa na rosu wanatoka asubuhi sijafuta unajua. Afu kekendo kama zile.
Wa mshikaji agongesha basi mwanangu, mbona hizo?
Babu gongesha basi mshikaji wangu.
Pesa kwa zamu. Zamu yako utafika utavuta.
Wa itikali sheria mauboi, simuelewa tena.
Wa babu gongesha jambo mwaletea mata. Yeah, vipi?
Wakuta chengine msiwazi wanangu.
Sawa mwanangu wa kike. Unaona kazi zimezaliwa yani.
Wa msiwazi mauboi hapa ni show.
Wa kitu mwanangu kishakuisha hicho mwanangu, tembeza chengine basi babu.
Watulia mwanangu, kitu cha zingua, si unajua kitu cha nini kitu dry dakika za mwisho kama.
Shikamoni.
Marhaba.
Freshi.
Boya, Ivani.
Naombeni mnisaidie.
Wa mwanangu.
Ivani.
Sakala mwanangu, mtoto wa kike wewe.
Boya, Ivani. Emtoka ukaangalie.
Sakala mwanangu.
Oe, kamcheki demo.
Cheki chura vipi huyo? Alipa.
Kwa kama atushia fulani, demo mzuri kama vile kwa.
Au ndo masnicho wametumwa kufuatilia nini?
Ebana.
Kaka, naomba unisaidie
Nikusaidie nini?
kiasi tu kidogo cha fedha.
Kiasi kidogo cha fedha.
Ndiyo.
Mtaimbo ushakubali sasa hivi wachomoka mzigo. Muda ushakwenda usielewa. Usiwaze mwanangu, hela ndefu hapo usiwaze.
Kwema ndugu zangu.
Wema vipi?
Kwangu si kwema.
Unamaanisha nini kusema si kwema?
Unajua mtoto wa mzee Makame?
Tunamsema kama? Ndio nafahamu.
Basi amebakwa.
Eh? Amebakwa?
Yaani hivi ninavyosema bado hajazinduka.
Eh bwana.
Sasa ni hivi nimeleta kifaa. Sina hata muda wa kufanya kazi. Kwa mimi naondoka.
Juya. Ndugu yangu. Sielewi. Yaani nimekata mpaka muda wa kufanya kazi kabisa.
Karibu ndugu yangu. Naona usiku umenijia hapa nyumbani. Hai hai, nini tatizo?
Asante. Nimekuja hapo najua nataka nikuelezee.
Jambo gani?
Hivi unamjua Hadija mtoto wa mzee Makame?
Aha, huyo mtoto mimi namfahamu kwa sababu juzi alipita pita hapa, ikawa anaomba msaada, akadai kwamba mama yake anaumwa yuko hospitalini. Kwani ana nini?
Amebakwa.
Amebakwa?
Ndio.
Na waliomfanyia kitendo hicho unafahamu?
Hapana. Ni mmoja tu ninafahamu. Mrefu, alafu ana nywele nyingi, anavaa kofia la kama la Nigeria.
Huyo nahisi ni Ramso. Ndio mwenye tabia kuweza kuvaa kofia ya Kinigeria hivi. Asante ndugu yangu. Ila Mungu atakapojalia kesho asubuhi nitaenda kumuona.
Sawa, na shida, nashukuru.
Basi sawa ndugu yangu.
Kwa vile naelekeza kishaingia, ngoja mimi niende.
Mama, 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 amka mwanao, nimekuja. Mama, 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 ah, mama, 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 mama.
Mama!